Moja tuweze kuwasikia kwa sababu unasema kikosi kikiwa na makamanda wengi ndio vita inanoga. Amsha mic kidogo, shika tu kwenye mkono hapa, amsha juu ya. Tunaanzia hapo kwako.
Nafsi imenituma mie niseme, nafsi imenituma mie niseme, eh. Siku hizi hakuna ndugu, imebaki akupendaye ndugu huyo awe mama awe baba sawa.
Midabwa midabwa, awe mama awe baba sawa.
Bwana
Bwana kidogo bwana.
Eh?
Kidogo sana.
Kidogo tu.
Anaitwa nani umesema?
Unaona?
Mimi naitwa Osama.
Osama.
Mimi naitwa Podo Chaudele.
Ah, Podo Chaudele na ya. Hatari.
Na Osama.
Hatari hiyo.
Alafu kuna mama anaitwa Chiba. Yaani mimi sitaki kuongea sana, watu waje maisha pale. Kwa sababu hatujaja kama ya moto, tumekuja kama ASLAY na watu wake.
Hatari. Ah, okay.
Kwa kuna vitu ambavyo ASLAY amewaandalia mashabiki zake.
Imekuja kama timu ASLAY, okay.
Ya, kwa hiyo hatuna mengi ya kuongea sana, hatuna hadithi za kuhadisia watu.
Yeah. Yeah.
Kikubwa watu waje.
Bwana msogea kwenye mic, Chief sogea kwenye mic, ya, sogea kwenye mic. Unajua pana kitu kimoja ni kwamba pamoja na timu kufanya maandalizi mazuri lazima pia na uwanja uandaliwe vizuri.
Chief Bouncer.
Hebu shika mic iweke kwako. Hii inatembea pande wowote ule.
Hapa na
Hata nyumbani nakuletea ukihitaji.
Mova boy eh.
Kuzuri lakini.
Make bosi Ngasa sija kaichukua.
Ah, ya, napenda sana vitu hivyo.
Sawa sawa. Anapenda sana.
Kuna kamera hapa, pana shida.
Sawa sawa.
Bwana tuambie, umeandaje stage pamoja na vitu vingine ambavyo ni vya msingi kuhakikisha kwamba show inakuwa ina make history hapa Dodoma?
Kwamba cha kwanza kabisa kwamba ASLAY ndo mara ya kwanza kufanya show Dodoma.
Yeah.
Ushaelewa eh? Afu kufanya show peke yake pia.
Okay.
Kwa hiyo kwamba maandalizi mazuri kabisa, stage iko poa, fresh, decoration za kutosha, na pale leo kuna VIP pale, ma VIP wapo ambao watakuwa tu wako na ASLAY juu kule.
Yeah.
Wewe unapajua.
Okay. Ah, mimi mwenyeji.
Kwamba kule unalipia 20, alafu unapata huduma nyingi sana kule juu.
Yeah.
Hiyo ni VIP, lakini yes, ndo maana yake.
Yeah, okay. Safe container nini?
Chini huku 10,000 kiingilio kwa ajili ya kumuona ASLAY.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi naamini kabisa leo itakuwa ni bonge la show, kwa sababu itakuwa ni show ya history Dodoma. Kwa hiyo mtu kama uko mbali, uko wapi, uko wapi, uko wote tusogee, wote tujivute hapa ili tuweze kuweka sawa.
Yeah.
Na hii ndio show ya kwanza kabisa ya Dogo ASLAY kufanya show peke yake. Maanake muda wote alikuwa anafanya show na ya moto, lakini sasa hivi anafanya peke yake.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naamini kabisa ni bonge la show.
Wakati huo mdunguaji Sniper sogea karibu kwenye mic. Bwana jaribu sijui ni kwamba juzi tulipokuwa na Kichuna pale mlipiga mshapopo ya kutosha sana kwamba anakwenda ku make history, mkazungumza pia ngoma ambazo mpya mpya zimetoka na vitu kama hivyo. Lakini kuna tofauti gani wa show hii na show nyingine ambazo zinafanyika kwenye ratiba yote ya juma?
Utofauti huu, utofauti ni mkubwa kwa sababu Dodoma wanapenda sana hip hop, unajua eh?
Yeah, okay.
Dodoma wanapenda sana hip hop, lakini kwamba ukiangalia kwamba mwitikio wa show kwamba kuhusu Dogo ASLAY, yani kila mtu ukimuuliza akwamba dai bwana siwezi kukosa.
Yeah.
Na mpaka hapa mimi na simu kibao mpaka nyingine sipokei. Kama bosi Ngasa sipokei simu yake, najua anahitaji compliment, lakini siwezi kumpa kwa sababu hii show inabidi kila mtu alipie tuweze kumchangia Dogo ASLAY azidi kwenda mbali eh? Kwa hiyo unakuta kwamba mimi naamini kabisa, unaona hata hii simu inalia, ni show zote hizi ni show, ni show, ni show mpaka basi. Kwa hiyo hii show ni imekiki vizuri kabisa. Alafu mimi naamini kabisa kwa sababu huku Dodoma kuna watu wa kike wengi sana.
Hata vyuo, unajua masuala ya vyuo nini, wasomi alafu wote wale wamesoma wale.
Watu wazuri, watu afu wasomi, yes ndo maana yake. Afu
Wote
Mambo yetu.
yeah, afu hii show ni ya rika zote.
wamesoma wale. Hamna wakulima wakulima.
Ngoja tuanze
Umeona eh?
Okay.
Kwa sababu wote wenye umri fulani, umeona bwana, kati mpaka chini wote pia wako sawa, lakini mabinti ndio wamechizika kabisa na ASLAY leo. Mimi naamini kabisa kwamba ndio maana yake.
Tupo watu kama sisi na heshima zetu nini. Tunapenda starehe vitu kama hivi nini.
Yeah.
Bwana mtu msogezee mdunguaji kwenye mashine.
Huyu anakusikia na karibu.
Nimeambiwa ana miezi kama wiki moja tangu azaliwe alafu ana ndevu, sijajua kazipata wapi.
Ndio maana yake. Hapo alipo
Bwana kwenye mashine upo mwenyewe leo.
Yeah.
Hebu unatuahidi nini kama mmoja kati ya watu ambao watahakikisha show inawiva?
Mimi waga siongei bro, inakuwaga ni surprise. Unajua kitu utakapokuja kukiongea na maana unakuwa unamaliza utamu.
Yeah.
Cha msingi tu ASLAY kashafika kama hapo umemwona na wanasikiliza wasikilizaji.
Yeah.
Kwa hiyo cha msingi ni kwamba wasogee tu pale kwa kiingilio cha shilingi 10,000. Unacheka nini jiwa? Kiingilio cha shilingi 10,000. Mimi waga sio mwongeaji sana bro.
Ah, okay.
wanasikiliza watangazaji.
Wanasikiliza watangazaji na
Rekebisha.
Bro, bro, bro.
Embe, embe, embe.
Hey!
Bwana, huyu anaweza kuzungumza sana na mikono
sijamaliza bana.
Ngoja hajamaliza, ngoja hajamaliza.
Hiyo inakupa shida. Unajua sana kuzungumza na mikono.
Ng'ombe ya wizi, ngoja.
Maliza,
Ngoja Chuma
Waswahili wana
maliza, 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 usikuonee bwana,
amalizie.
Ngoja elezee, hebu
time ni ya kwako.
Ngoja aelezee, ngoja atoe story yake.
elezea show kwa ufupi.
Bwana nimempa time Sniper bwana, tembea Sniper bwana, sikuonee rafiki yangu.
Na show.
show kwa ndugu mtangazaji.
Yeah.
Unasikiliza sasa
Naam. Naam.
Kwa Kwanza kabla ya yote nilikuwa naomba kibao cha Dogo ASLAY, kibao kizuri kabisa nipigiwe.
Okay.
Kibao.
Ili waburudishe.
Kibao upigiwe.
Mtoto kakua siku hizi mtoto anataka kibao.
Maalumu kwa nani? Itakuwa kwa nani? Ngoja. Kiende kwa nani?
Kiende tu kwa watu wote. Kwa hiyo cha msingi wasogee pale, vitu vingi vitafanyika.
So kwa Snura.
Mimi shapo bro.
Eh? Ishia hapo.
Poa.
Ah, okay. Bwana anaitwa DJ Hunter the Sniper. Juzi kati tumemwogesha maji tu hapa kwa sababu ya ilikuwa ni siku yake, ni siku yake ambayo ndo ameanza kupiga piga kelele katika dunia hii yenye shida na raha. Nirejee kwake mkali ASLAY. Bwana hii. Umesema ongei sana, lakini mimi nina swali moja la kizushi yani. Nasema ukitaka kujua mbio za kinyonga choma msitu. Na leo ndio nimekupata.
Na hapo ndo nasikia leo swali zuri.
Ah, basi sasa nakuuliza leo tu kwamba huu ukali wako tunauona, yani tunafahamu ndani ya Yamoto, lakini umetoka umetoa ngoma kali nyingi. Ni hasira au vipi?
Amna sio hasira. The way ambavyo na ngoma nyingi kwanza ziko studio tu, nyingine ziko kwenye gari. Yaani nasikiza mwenyewe. Kwa hiyo siwezi nikaacha ngoma zikae ndani tu. Watu najua ideas zinaweza zikagongana, mwisho siku ikawa matatizo. Kwa hiyo mimi naangalia kitu ambacho kinanifaa kutoa sasa hivi, acha nikitoe. Siangalii sijui nani atasema nini, nani atasema nini. Kikubwa mashabiki zangu wanapokeaje ngoma zangu. Na uzuri nikitoa ngoma mashabiki wanapenda.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mashabiki wajiandae, kwa sababu wiki hii tu, baada ya wiki hii, tuseme wiki ijayo, kuna kitu tuna balaa tunaleta. Alafu inakuja na video yake.
Ubaya huo.
Kwa hiyo kinoma noma nakwambia.
Ubaya huo. Ubaya sasa huo.
Ah, sio ubaya, ni kikubwa ni kazi, kikubwa kazi iwe
Atatoa damu sasa.
Wataka tufukuzie vijana town sasa namna hivyo.
nzuri.
Tufanye kazi gani sasa?
Hamna, kikubwa kazi iwe nzuri.
Eh bwana, hebu niambie, what's happened to Yamoto Band? Yaani leo nimekukamata. Na wanaosikiliza Ras FM nitakuwa sijawatendea haki kama sitauliza swali hili.
Yamoto ipo, lakini siwezi kuongea maneno mengi sana mpaka awe Fela hapa. Sababu yeye ndo mkurugenzi wa Yamoto. Kwa hiyo mimi sina Ya Moto ipo.
Ah, lakini ipo ina maana. Ah, okay. Bana, Yamoto ipo kama ulivyosikia, lakini yeye haendi sana kwenye nyaraka kwa sababu pana kiongozi wake. Mwisho kabisa, umepata mtu wa kukupokea hapo maji ya moto nini?
Maji ya moto na nini wakati kuna hita hotelini?
Mbona baridi? Ah, baridi. Kwani hapa sana Dar es Salaam bwana, sisi tumetoka tuko town.
Hamna bwana, sinaga mambo hayo.
Ah, hujanielewa.
Nimeshakuelewa.
Mwenyeji umepata.
Mimi mwenyewe najikanda na maji ya moto. Sasa maji ya moto nani mtu anikanda?
Eh, sio kama bwana pale uchovu mwingi nini bwana kama hujapata mtu kupata maji ya moto.
Bosi Ngasa kanipokea, Bosi Ngasa. Ah, sio kwamba hivyo. Ah, jamani.
Ah, bwana yuko mkali mmoja nimemuona hapa, naona mmemweka mbali sana. Nimemshuhudia kwenye matamasha makubwa makubwa ya kiserikali akiamsha. Eh bwana, sogea karibu kwenye mic rafiki yangu.
Pesa.
Naam, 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 naam.
Eh, njoo bwana, haiwezekani.
Yeah.
Kangaroo.
It's called people sound now.
Ndugu mtangazaji,
Eti habari.
Eh?
usimsahau mtu mkubwa sana
Ya.
Acha Bosi Ngasa.
Bosi Ngasa Blogspot. Hawezi kuzungumza chochote.
Eh, huyo huyo.
Magazine mmemsahau Bongo Magazine.
Mwenyeji mwishoni, mwenyeji mwishoni kwanza. Tumalize kwanza eh. Eh bwana, inakuwaje mtu wangu?
Mimi niko poa harakati vipi?
Kwanza hebu tupe swaga zako, utambulisho wako, anayekusikiliza akutambue.
Eh bwana, kwa jina naitwa Chiba Kindala kutoka kwa Dingi Music.
Mbona Chiba Kindala sio Chiba Mandala?
Chiba Kindala, Kindala ni kimoja.
Kindala umeelewa babu?
Kindala ni
Mbona
Kuna mtu
kimoja.
kupanda zambi?
anasikiliza sasa, mimi sijaelewa.
Unajua kabisa hii Kindala ni kimoja. Hizo zambi unajitakia.
Kuna mtu anasikiliza unajua, au sio bwana? Eh, hiyo sio kwa faida yangu, mimi nafahamu mbona. Kuna mtu anasikiliza hapo town.
Ashakwambia Chiba.
Ya.
Ya. Eh bwana, leo vipi leo?
Pesa. Eh bwana, leo mimi naomba tu hapa, mimi nasema kwamba najua wananijua vizuri mashabiki wangu.
Umetuletea nini hapa makao makuu ya nchi? Eh.
Mimi ninachokiomba kitu kimoja leo, waje kwa wingi wanione nakuja kufanya kitu gani.
Yeah.
Maana nilikuja mara ya mwisho tukaja kufanya balaa.
Okay. Yeah.
Sasa leo niko na Dingi Music. Kwa hiyo leo ndo kitanuka sana leo. Yaani leo mimi naomba waje kuangalia vitu vipya, yaani vitu vitamu kushinda vile.
Lakini nikueleze tu kwamba Dodoma sasa hivi wakubwa wote wa nchi wako hapa. Kwa usishangae kumuona yote kule ndani.
Okay, good. Na najua hiyo.
Kipi umekiandaa cha tofauti na kile ambacho tumekishuhudia kwenye uwanja wa Taifa au sehemu nyingine?
Afu sorry, nataka nimjibie hilo kitu. Yaani wakubwa wote wanajua kazi yao.
Sasa leo sasa.
Ndio wenyewe wanajua kama Chiba.
Eh bwana, twende. Mbona nakuonea sana? Eh bwana, mbona namuonea sana Chiba?
Sikiliza. Mimi ninachokisema kitu kimoja, umeelewa?
Eh, walikuweka mbali, nimekuleta hapo nakuonea.
Mimi nasema kitu kimoja tu.
Yeah, twende.
Kuna madiwani, kuna wabunge, kuna yaani nadhani shughuli yangu wanaijua.
Yeah, mawaziri. Okay.
Na kazi yangu wanaielewa na wanaikubali. Kwa hiyo ninachokiomba leo tuje kwa wingi na nina kazi nyingine mpya ambayo nataka nionyeshe leo.
Okay. Eh?
Kwa hiyo nasema wale wote wale waje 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 kwa wingi. Chiba Kindala ndani Chiba Kindala.
I say Chiba Kindala mwenyewe. Hatari sana.
Hatari, the pesa ze kankala.
Wewe Tima.
Another one the Chiba Kindala. Raba daba jiwa the wara.
Eh bwana, naona request ya bosi Ngasa. Bwana, request ya bosi Sasa imekuwa kubwa sana.
Wala.
Eh bwana, njoo rafiki yangu.
Kweli bwana.
Request yako imekuwa
Bongo Magazine.
Huyu hapa.
Wewe mwongeaji
Huyu hapa. Mwongeaji wangu. Huyu hapa.
Ana mwongeaji, ana mwongeaji.
Ah, ana habari.
Eh.
Yeah. Basi habari inakuwaje?
I say fresh na vile.
Safi, hebu jitambulishe kwanza. Najua sisi tunamfahamu sana huyu bwana kwa sababu sehemu nyingi anatoa kidole hivi. Utamuona tu. Wewe.
Yeah, bana mimi naitwa Charles Tanzania, Charles TZ the baddest kutokea Boss Ngasa Media.
Okay.
Yeah.
Okay, na mmecheza nafasi gani kwenye hii shughuli ya leo?
Yani sisi tuko kwa upande wa kuhakikisha kwamba watu wote ambao wanatumia mitandao yote ya kijamii kama Facebook, Twitter, Instagram na YouTube kuhakikisha wanapata issue ambayo inaendelea siku ya leo ambayo ni usiku wa ASLAY tunaita, ambayo itafanyika hapa hapa Maisha Club Dodoma.
Nyie ndio ambao mnawapa dada zetu ubize sana eh?
Yeah.
Na simu nini?
Boss Ngasa Media.
Bana niambie vipi response ikoje? Yaani watu wanaitikia vipi kupitia
I say mwitikio ni mkubwa sana kupitia group za WhatsApp, Instagram pamoja na Facebook. Tunaona kwamba watu wamerespond na tunaamini kwamba usiku wa leo ASLAY anaenda kufanya baraa kwa sababu watu wote watahakikisha wanafika wapi? Pale Maisha Club Dodoma.
Bana, big up sana kwenu.
Okay, poa, asante.
Mnafanya kitu kizuri sana, mnaendesha Tanzania kimarekani hivi. Bwana, kuna mheshimiwa yuko pembeni hapa. Meneja kama utazungumza na kusikia wewe kidogo tu. Nikusikia kidogo tu kwenye hii crew umekujaje kama nani? Alafu mwisho nataka niende kwa ng'ombe ya wizi, yuko mtu wetu ng'ombe ya wizi ndani.
Mchinje ng'ombe.
Majengo sokoni. Bwana twende.
Mimi naitwa Chambuso.
Chambuso. Yeah. Nini ambacho umetuandalia leo au kwenye hii kikundi wewe umeingia kama nani?
Mimi sidhani kwa nikisema nini tumwandalia vijana washaongea.
Yeah, okay.
Chiba kasema, ASLAY kasema.
Okay. Wewe ndio kocha, nimekaa kwenye benchi.
Mimi ndo meneja wa Dingi Music.
Haya, unaona sasa? Alafu kajificha eti. Mabosi bwana. Inakuwaje bwana meneja? Tapiga selfie baadaye au sio?
Hamna.
Karibu sana.
Mbona selfie?
Ili uthibitisho nilikuwa naye.
Bwana
Bwana, ile ng'ombe ya wizi njoo kwanza, alafu tutamaliza na ASLAY. Njoo ng'ombe ya wizi.
Ng'ombe ya wizi.
Ng'ombe ya wizi. Bwana, mnapoona hizi mashine hapa ndani.
Kuna Masai nje hapo wanasema ng'ombe ya wizi.
Yuko mtu ambaye anajua mpaka wa mwekundu unamaanisha nini, wa blue unamaanisha nini? Ng'ombe ya wizi inakuwaje?
Fresh.
Umemsikia Sniper?
Yeah, nimemsikia.
Juzi tumemuogesha leo na ndevu.
Tupo naye leo pale juu.
Ah, mko naye juu pale juu. Yeah, unaonaje hii shughuli nzima?
Kikubwa watu wasogee tu pale, watu watakuwa live Insta, au sio Boss Ngasa?
Yeah, kama kawaida.
Matukio yote yatakuwa
Ngasa Online TV.
Okay. Bwana, naitwa DJ Jadu. Nimemuomba tu atie neno. Malizie kwako chief.
Mimi kikubwa nasema mashabiki zangu waje kwa wingi.
Okay.
Sina maneno mengi, yani kwamba kuna vitu vingi, surprise nyingi.
Yeah.
Na mimi mwenyewe najua nini nakuja kufanya.
Na imeanza kufanya kazi
Sitaki kuishi kinyonge, unajua? Sitaki kuja kufanya kitu cha kinyonge ambacho watu wanaweza kusema kesho ASLAY kazingua.
Yeah.
Kwa hiyo mashabiki waje kwa wingi, sitowaangusha. Mimi najua nyimbo zangu zinapendwa na aina gani ya binadamu.
Marika yote.
Lakini na ya, kwa hiyo watu waje kwa wingi.
Okay.
Sitowaangusha. Niko tu kikubwa.
Bwana aliposema nyimbo zake zinapendwa na marika yote, hatumaanishi kwamba watoto wa shule waje, shule ya msingi nini pumzikeni.
Kama wana nafasi miaka 19, 20 waje.
19 sasa, 19 iko shule tena msingi.
Kuna mwingine amewekwa. Ndugu yangu hapa.
Unajua Mimi nimepitia shule ya Menko afu nina elimu kubwa katika kichwa changu.
Bwana uko?
Of course sijui mwenzangu upande mwingine kama.
Bwana, big up sana kwako ambaye time yako umetumia vyema kusikiliza show yetu FM leo. Bado yako mengi yanakujia.